It has been a busy week for political parties as they seek to consolidate support ahead of next year's polls. Barely a week after President Uhuru Kenyatta received the documents on the proposed Jubilee Party, laying the foundation for merging the platforms allied to the ruling Jubilee coalition, 16 members of parliament from the coast region paid a visit to President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto at State House Thursday afternoon. The MPs, largely drawn from ODM, but who have since broken ranks with the Orange Party, were here to express their resolve to join the president's coalition.
Tumeongea siasa. Tumesema tukiwa hapa kama kongamano la wabunge ambao tuko hapa kwamba sisi mbali na miradi ambayo tunahusishana na serikali ya Jubilee, sisi tutasimama imara timu hii kufanya kazi na serikali ya Jubilee.
Na tutaingia huko huko kwenye chama.
Na tutaingia huko sisi Lazima tukue na space katika muungano utakaoumbwa wa hii chama.
Kwenye chama chapo.
Kenyatta would immediately lay bare plans to incorporate leaders from all regions to the soon-to-be launched Jubilee Party. He said his mission was to engage leaders on issues of development, irrespective of their political persuasions.
I am convinced equally that the desire of the majority of Kenyans is for peace, is stability, unity of the nation, and development for prosperity. Those are the key that every single Kenyan, regardless of where they come from, where they are, that is what they desire.
By the time serikali na Jubilee na launch hii mradi, tunataka wapwani tuwe hapo katikati, tu occupy nafasi yetu, ndio tusije wale watu, si ndio tulianza hii safari miaka 3 iliyoisha. Sasa tumeona kila mtu anakimbia mbio. Kwa hivyo sisi tunasema tutachukua nafasi yetu katika siasa hii ya mwelekeo wa Jubilee.
The meeting with the coast leaders came shortly after another contingent of leaders from the Abagusii community held a meeting of their own with the president at State House. 87 members of the county assembly from Kisii and Nyamira counties were here in a meeting only said to be centered on development issues.
Sisi barabara ile tunatembea, tunasema tunataka kutembea hiyo barabara ambao Wakenya wengi wanataka. Tunasema tunataka kutembea hiyo barabara ambayo itatusaidia kuunganisha Wakenya. Kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna jamii ya Wakenya, hakuna dini katika Kenya peke yake ambaye itaweza kusuluhisha na kutusaidia kujenga nchi yetu.
During the meeting, the president underscored the need to have fewer political parties with a national outlook that will compete on the basis of policies and development agenda and not ethnicity.
And I can tell you for sure that today, if you came down there, you'll find that the political landscape is shifting. That's for a fact. We've articulated this issue, and we really want to invite you so that you're able to come and see for yourself.
Hii ukabila ambao tumeona sana sana ulitokana wakati tulikuja na huu mfumo ya vyama vingi. It's important we say, ukaona chama hii iko strong huko, chama hii iko strong huko, chama hii iko strong huko.
Deputy President William Ruto expressed optimism that the Abagusii will endorse and vote in favor of the Jubilee Party in the 2017 general elections.
Ninyi kama watu wa kutoka Kisii, ile rais anasema ni kwamba lazima tubadilishe siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya isiwe tena kwa misingi ya huyu ni wa kabila hii na ile. Iwe ni vile tutaunganisha Wakenya wote wakae pamoja. Siasa iwe ni sera hii na sera ile. That's what we want.
Eric Biegon reporting for Channel 1 News.